Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rackeem Shango ameitabiria Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbao FC, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Rackeem ambaye ni mshabiki wa mshambuliaji wa Simba Mnyarwanda Meddie KAGERE na ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule ya English Medium ya Ebeneza ameiambia MCL Digital mabao hayo katika mchezo huo yatafungwa na Chama, Emmanuel Okwi, Meddie KAGERE pamoja na Mohamed Hussein.
Bao tutafunga, atafunga KAGERE, Okwi na Mohamed Hussein na Chama.
Magoli 4.
Okay. Na unazungumziaje sasa mchezo wa TP Mazembe?
TP Mazembe kwanza ishaitwa Mazembe na yeye ni Azembe, tutafunga mengi tena.
Inamaanisha nini?
Nakubali, namwambia KAGERE shikamoo kwanza, halafu namwambia do or die, asiniangushe afunge, asiniangushe afunge magoli.
Walimu wa shule anayosoma mtoto huyo ambaye amejizolea umaarufu kwenye ulimwengu wa soka walikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni mwalimu wa mwanafunzi maarufu ambaye anaitwa Rackeem Shango, kwa jina lingine aka KAGERE. Okay. Performance yake ni nzuri darasani, anafanya vizuri darasani, anakuwa top 10 na anapenda sana michezo kwa sababu kuna somo la haiba ya michezo kwenye shule yetu. Kwenye shule yetu ambayo iko Mwambani huwa kuna uwanja mkubwa ambao Ijumaa wanachezaga. Kwenye kucheza yeye anakuwaga goalkeeper, yeye anapenda kudefend sana huo mpira. Akishika huo mpira anakamata mpira na anaanguka nao nani chini.
Rackeem kuwa maarufu kwa sababu ya Simba imetuletea chachu kubwa kwenye shule yetu. Kwanza tumefahamika, lakini pia waandishi wa habari wengi wanakuja, wengi vyombo vya habari vimemtembelea kumhoji shuleni pia na nyumbani, lakini pia mtaani pia akipita watu wanamfuata nyuma kwa kumuita KAGERE. Kwa hiyo tunasema kwa faida ya shule ni kwamba shule yetu imefahamika kwamba tumemtoa kijana ambaye ni shabiki wa kutupwa ama shabiki lialia wa Simba.
Hata hivyo, mama mzazi wa mtoto huyo ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wazazi wengine kuhusu watoto wao.
Mimi kama mzazi wake najaribu kumcontrol. Faida ya yeye anafurahi. Kwanza sijaona faida kubwa kwa sababu mimi toka mwanzo mtoto wangu anaanza sikuwa nimepanga kumfanya awe maarufu kwamba labda kwa ajili ya kuingiza kipato au whatever. Kwa hiyo ilitokea tu automatically, ni kitu ambacho kimeandikwa na Mwenyezi Mungu. Faida kubwa mimi nadhani amekuwa maarufu, anajuana na watu wengi. Mimi nadhani ndio hiyo faida kubwa ambayo imemfanya ajue. Lakini hasara sijaiona hasara kwa sababu mimi najitahidi kumcontrol. Yaani najitahidi yule ushabiki ule kule kujulikana kusimfanya akabadilika. Yaani sivai ile sifa ya kujulikana labda akabadili tabia au akaacha kusoma au akaacha kuheshimu watu au akaacha kutoheshimu mundani kwa sababu yeye sasa hivi ni superstar. No. Kwa hiyo najitahidi kumcontrol kama.